Vitu haviko kwenye ulimwengu wa mwili, viko rohoni. Ili uvichukue lazima ushinde ulimwengu wa roho. Afya yako ili uweze kuipata lazima uende kwenye ulimwengu wa roho, vinginevyo hutaipata. Jamani, amina. Jambo la pili, maombi humleta Roho Mtakatifu ndani yetu. Ni kwa njia ya maombi tunampokea Roho Mtakatifu. Maana yake usipoomba utabaki hujajazwa, utabaki huna Roho Mtakatifu ndani yako. Jamani, hii si mojawapo ya pointi zilizosemwa Jumapili. Ili uwe na nguvu lazima uwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Sasa tutampata wapi? Ni kwenye maombi Roho Mtakatifu anapatikana. Maanake kama hujajazwa, assignment ulionayo ni kuomba. Kazi ulionayo ni kuomba ili uweze kufanya nini? Kujazwa. Na jiweke kitu fulani pale mwenyewe ili kwamba uwe na hasira. Weka hivi: kwa kuwa nimekaa muda mrefu kanisani bila kujazwa Roho Mtakatifu, mimi ni mzembe wa kuomba. Wewe ambaye hujajazwa na Roho, jiwekee. Sema, kwa kuwa sijajazwa na Roho Mtakatifu kwa muda mrefu na niko kanisani, mimi ni mzembe wa kuomba. Ili upate hasira kesho na kesho kutwa uanze kupambana kuomba umpate Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ndiye nguvu yetu. Huwezi ukatawala kama huna Roho. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuomba kwa bidii mpaka Roho Mtakatifu amefanya nini? Amekuja. Sawa watu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya mstari wa kwanza mpaka wa 4 naonyesha wenzetu walikuwa wanaomba, ndipo Roho Mtakatifu akawashukia akawajaza. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 31 inaonyesha wenzetu walikusanyika pamoja wakamwomba Mungu, na walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Lakini pia jambo la tatu, maombi huleta nguvu za mbinguni hapa duniani. Tunapoomba nguvu za mbinguni zenyewe, malaika angalau anaonekana, lakini zenyewe hazionekani isipokuwa zinaoperate, vitu vinatokea. Sawa watu wa Mungu. Kwa mfano, tunapoombea watu wenye mapepo, hakuna malaika anayeonekana, hakuna nguvu inayoonekana kwa macho, lakini pepo atapiga kelele, atatoka. Sawa watu wa Mungu. Lakini nguvu za mbinguni zinaweza kutikisa mazingira yakatikisika, ardhi katikisika, lakini nguvu za mbinguni zina uwezo wa kukatakata pingu, minyororo, kamba zilizomfunga mtu. Jamani, amina. Si mnamkumbuka Mgerasi? Yule Mgerasi alikuwa na mapepo mengi kwa kawaida. Nguruwe 2000 wote waliingiwa na mapepo kutoka kwa Mgerasi. Sasa sijui walikuwa wanaingia mapepo mangapi mangapi. Kama ni pepo moja basi yatakuwa yalikuwa 2000. Kama yalikuwa zaidi, maybe pepo kadhaa wanamuingia nguruwe mmoja, na nguruwe wote walikimbilia wakatumbukia baharini. Ile ilikuwa ni nguvu ambayo haionekani kwa macho, lakini inafanya kazi. Jamani, amina. Nguvu ya Mungu isiyoonekana kwa macho, lakini inafanya kazi. Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, wakaendelea kumwomba Mungu, wakawa wanamuita Mungu, wakawa wanampazia sauti Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, kwa kuwa maombi kwetu sisi ni funguo, akaachia mbingu, akaachilia nguvu yake. Hapa hakushuka malaika, ilishuka nguvu ikatikisa gereza. Gereza likatikiswa, misingi yake ikatikiswa, tetemeko likatikisa. Halafu kila mtu aliyekuwa amefungwa na minyororo, kila mtu aliyekuwa amefungwa na pingu, pingu zikaachia zenyewe, malango yakafunguka yenyewe, kwa sababu nguvu ya Mungu itokayo mbinguni kishuka duniani, mahali hapo lazima patikiswe. Jamani, amina. Lazima mahali hapo patikiswe, na pakitikiswa lazima vifungo viachie. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, nguvu ya Mungu inaposhuka kwa njia ya maombi inatikisa. Ikisha kutikisa, lazima kamba na minyororo na vifungo viachie, lazima malango yaachie, ili mwana wa Mungu uwe huru, ili mwana wa Mungu aachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa kuna vifungo vya aina yoyote, nguvu ya mbinguni inaposhuka lazima vikuachie. Nasema lazima vikuachie. Kila nguvu zilizofunga vitu vyako, nguvu ya mbinguni inaposhuka inatikisa, vitu vinaachiwa, baraka zinaachiwa, mafanikio yanaachiwa, waume wanaachiwa, wake wanaachiwa, waliolaaniwa wanabarikiwa. Maana nguvu ya mbinguni inatikisa, vifungo vinaachia. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Ni maombi yanayosababisha nguvu ya mbinguni shuke na kutikisa mazingira. Sema amina. Sema amina.
Hata magonjwa, nguvu ya mbinguni ikishuka lazima yaachie. Jamani, amina. Hata mapepo, nguvu ya mbinguni ikishuka lazima yaachie. Hata kama kulikuwa na kamba zimefunga tumbo la uzazi, nguvu ya mbinguni ikishuka inatikisa, lazima hizo kamba zikuachie. Jamani, amina. Hata kama kulikuwa na vifungo vya umasikini, nguvu ya Mungu ikishuka inatikisa, vifungo vya umasikini vinaachia. Hujanielewa bado? Nasema nguvu ya mbinguni ikishuka, hata kama kulikuwa na vifungo vya umaskini lazima viachie. Vifungo vya umaskini, vifungo vya ufukara, vifungo vya mambo mbalimbali mabaya lazima viachie. Hiyo ni nguvu ya mbinguni inaposhuka duniani, na tunaileta kwa njia ya maombi. Jamani, amina. Tunaileta nguvu ya mbinguni kwa njia ya maombi, na ikishuka hakuna kifungo kinasalia, hakuna pingu zinasalia, kila kitu lazima kiachie. Jamani, amina. Tuko pointi ya ngapi? Ya tatu. Tunaenda namba 4. Ya tatu tumeandika, tunaambia, lakini wengine huwa wana uwezo wa kujiongeza, wanaweza kadaka wakati natiririka kaweka kitu. Jamani, amina. Lakini namba 4 kwa mtiririko nilioweka, maombi hubadilisha au hubadili sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa za kiutawala, za kifalume. Maombi yana uwezo wa kugeuza taratibu, sheria, kanuni za kiutawala zisizobadilika kibinadamu. Kuna masharti, kuna sheria, kuna kanuni kibinadamu hazibadiliki, lakini tunapokuwa na ufunguo wa mbinguni tunazibadilisha zile sheria, tunazibadilisha zile taratibu. Jamani, amina. Esther pamoja na Wayahudi walibadilisha sheria na kanuni zilizokuwa zimewekwa kule Babeli. Jamani, amina. Na kwa sababu hiyo Esther aliingia kwa mfalme na kupeleka hitaji lake. Na ufahamu, wale ndugu zetu walikuwa wameandikiwa kifo, walikuwa wameandikiwa mabaya, na hakukuwa na namna, maana wale wakigonga muhuri halibadiliki neno. Lakini kwa njia ya maombi sheria zilibadilishwa, kwa njia ya maombi kanuni zilibadilishwa. Na mimi najua iko mifumo ya kidunia, ziko sheria za kidunia, ziko mamlaka za kidunia, tunaweza kuzigeuza, tunaweza kuzibadilisha kwa njia ya maombi. Jamani, amina. Mifumo ya kidunia tunaweza kuigeuza na kuibadilisha kwa njia ya maombi. Hata kama uliandikiwa kufa, kwa njia ya maombi tunaahirisha kifo. Hata kama uliandikiwa laana, kwa njia ya maombi tunabadilisha laana inakuwa baraka. Hata kama uliandikiwa hutaolewa, kwa njia ya maombi tunabadilisha kutokuolewa na kuwa kuolewa. Jamani, amina. Kama uliandikiwa hutasoma, kwa njia ya maombi tunageuza, tunabadilisha katika ulimwengu wa roho, tunasoma. Jamani, amina. Jamani, amina. Hata kama kulikuwa na mipango ya siri imewekewa muhuri, tutaigeuza kwa njia ya maombi, tutaibadilisha kwa njia ya maombi. Jamani, amina. Ni maombi pekee yanaweza kugeuza sheria. Esther akasema, utasoma Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 15 na wa 16. Esther aliitisha maombi baada ya kuambiwa Wayahudi wote wanatakiwa wauawe. Akaamua kuitisha maombi ya siku ngapi? 3. Hatutakula, hatutakunywa mpaka kieleweke mahali hapa. Na walijitoa wakaomba Esther ili apate nafasi ya kuingia kwa mfalme na kuzungumza naye kwa ajili ya jambo hilo ambalo Wayahudi wameambiwa watauawa. Jamani, amina. Jamani, amina. Saa ya kukata rufaa imefika. Saa ya kukata rufaa imefika. Majira ya kukata rufaa yamefika. Wakati wa kukata rufaa dhidi ya mgonjwa wako umefika. Wakati wa kukata rufaa dhidi ya watoto wako umefika. Wakati wa kukata rufaa dhidi ya miliki yako umefika. Kata rufaa kwa ajili ya mumeo, kata rufaa kwa ajili ya mkeo, kata rufaa kwa ajili ya mambo yako. Sema sitoki hapa mpaka kimeeleweka. Jamani, amina. Esther akasema sitoki hapa mpaka mambo yamebadilika, Mpaka sheria imebadilika, na walipoomba sheria ilibadilika. Jamani, amina. Esther hakutakiwa kuingia kwa mfalme, lakini aliingia. Kwa nini? Kwa sababu maombi yamebadilisha nini? Sheria. Jamani, amina. Maombi husababisha uponyaji dhidi ya magonjwa. Maombi huleta uponyaji dhidi ya magonjwa. Juma moja nilisoma andiko linalosema kuwa hawezi au ni mgonjwa, na waite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka, lakini waombe kwa imani, na kule kuomba kwao kwa imani utamuokoa yule mgonjwa hata kama amefanya dhambi. Nini hiyo? Maombi. Maana pia maombi hutuelekeza au hutusaidia kuiona njia iliyo sahihi ya kuiendea. Kwa njia ya maombi tunapata njia iliyo sahihi ya kuiendea. Na hapa Ezra sura ya 8 mstari wa 21 anaonyesha kwamba aliitisha maombi ya siku 3 ili Mungu awaonyeshe njia iliyonyoofu ya kuiendea. Katika maisha yako, ili uone njia iliyo sahihi lazima uombe. Usipoomba huwezi kuiona njia iliyo sahihi. Utaiendea njia yoyote, utaiendea njia ambayo sio sahihi. Mwisho wa siku utajikuta unatatanika, unapata changamoto. Hiyo ni pointi ya ngapi jamani? Namba 6. Tuishie hapo. Ziko 8. Namba 7, maombi yanasababisha nguvu za giza kujidhihirisha. Ili nguvu za giza zijidhihirishe lazima tuombe.